Yes, bana, mambo vipi? Imani yangu uko fresh na uko buheri wa afya. Sasa inawezekana kabisa pengine ulifikiria kwamba Alikiba angeweza kuwa opposite na mtu mzima Diamond, lakini jibu lake ya swali hili tutapata katika video hii alipoulizwa na Dula Planet, mjukuu wa Mbua aliyekuwa mtangazaji wa East Africa na kwa sasa akiwa amehamia Crown Media katika usiku wa matukio wa Crown Media. Usiku wa matukio huo ilikuwa unajumuisha kutangaza watangazaji wapya katika media hiyo. Sasa aliulizwa swali namna gani amepokea kuona msanii mkubwa duniani kama Chris Brown kucheza ngoma ya Diamond Platnumz, na majibu yake yatakushangaza. Sikiliza nikuwekee hii video.
Msanii baada ya msanii mkubwa duniani Chris Brown kuonekana akicheza challenge ya Komasava.
Yeah.
Unadhani hile imeongeza nini kwenye tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania?
Imeongeza chachu kubwa, na vile vile ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond, yeah, amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa, eh? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka, unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vinaweza vimewakonka kama ile Komasava na nini na ngoma zingine, umenielewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mimi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya Alikiba au Fallen Angel, like, yeah, umenielewa? So yani inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi yani, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
Alright.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanasubiria kuona kama mfalme atapost kutoa pongezi na haikuwa hivyo. Unadhani kama ungeposti ingeongeza nini kwenye thamani ya muziki wetu Tanzania?
Kuhusu kuposti sasa inakuwa huo ni msamba sasa, maana sio hatua. That could have be like, you know.
Sorry, naomba unieleze inakuwa ni msamba au umepiga hatua kubwa zaidi?
Unajua, too much bro. Support, kusupport, that's kutoa big up, that's enough. Inatosha, ila ni kazi nzuri, ila sio kusema ni say ni post na nikusema sio mtu wa kuposti kazi za wasanii wenzangu wameposti katika ni post katika page yangu, hata hajanitumia, sijatumiwa na mtu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Huyu hapa ananitumiaga ngoma zake na post, ukinitumia na post, ukinitumia na post, lakini nikisema niende nikapost ile nani, inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu it's not usual yani, sio si yani it's something ambacho mimi nafanya.
Nakuwa msamba huo. Yeah, nakuelewa.
Siwezi kuwa nikaonekana kwamba imekuwaje tena? Umeelewa? So naturally nisingeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa. Okay.
Hiyo ni ukweli. Ila nimependa kilichofanyika, nimesupport na nimefurahia kwamba Chris Brown amecheza nyimbo ile.
Yes, umesikia jibu lililotoka, hiyo ndo maana ya Ali.
This is Karim and this is KD Podcast.